Tumekuwa tukiendelea kutoa huduma Tanzania nzima, ikiwa inamaanisha sasa tunatoa huduma Tanzania nzima kwa kupitia internet banking, lakini kwa kupitia mobile banking, lakini kwa kupitia mawakala. Maana mpaka sasa tuna mawakala karibia Kilimanjaro nzima, Arusha pamoja na Dodoma. Lakini pia tumeendelea kutoa huduma za kibenki kwa kupitia ATM zote za Umoja Switch. Wateja wetu wote wamekuwa connected katika ATM zote za Umoja Switch. Kwa hiyo pia tunaendelea kutoa hisa, tunaendelea kuuza hisa zetu. Hisa zetu ni shilingi 1000. Tunawakaribisha kila mmoja kwa ajili ya kupata sehemu ya umiliki wa benki kwa kupitia hisa. Lengo la mafunzo haya ni sehemu au ni moja ya huduma ambazo zinatolewa na benki. Benki ya Uchumi kwa sasa tumeanzisha huduma ya mikopo ya bajaji na pikipiki kwa vijana. Na huduma hii inawafikia vijana wale ambao wametimiza lengo na sifa ambazo zinatakwa na benki, na masharti nafuu kabisa, kwa lengo kuu la kuwasaidia kuwawezesha vijana kujikwamua kiuchumi. Kama ilivyo kauli mbiu yetu ni kusaidia uchumi wa kifamilia, basi tunaamini moja kwa moja wa vijana wakisaidika kupata mikopo kutoka benki wataikuza uchumi wao wa familia. Kwa hiyo lengo ya mafunzo haya ni kuwaimarisha hawa vijana ambao wamepata huduma ya kibenki wanapokuwa njiani, maana tunajua wanatumia vyombo moto, wanatumia barabara za jamii. Kwa hiyo lazima wahakikishe kuwa wana ujuzi na uelewa mzuri wa alama za barabarani, sheria za barabarani, huduma za bima na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa kupitia jeshi la polisi tumeomba kupata mafunzo haya mahususi kabisa kwa ajili ya kuimarisha vijana wetu, hasa wanapokuwa njiani, wanapotoa huduma zao. Lakini tukiangalia mpaka sasa tuna takriban bajaji na pikipiki 40 ambazo zimetolewa kwa hao vijana, na ni kwa kupitia hela za wananchi ambazo ni mkopo Uchumi Benki, na mpaka sasa ni zaidi ya milioni 174 ambapo tumeziwekeza katika huduma hii ya mikopo ya bajaji na pikipiki. Kwa hiyo tunawiwa pia kuhakikisha hela hizi za jamii zinarudi, lakini kuwawezesha vijana, kuwatengenezea uwezo mzuri wa kuelewa sheria za barabarani ili waweze kufanya marejesho yao kwa wakati, lakini pia kwa uhakika zaidi. Na hili ndio lilikuwa lengo kuu la hii semina. Na semina hii pia Benki ya Uchumi kwa kufadhiliwa na We Effect ambao ni shirika lisilo la kiserikali lakini ambalo linatusaidia sisi kuwafikia watu, ndio tumeweza kuandaa semina hii kwa ajili ya kuimarisha hawa vijana.
Wito wa jeshi la polisi kuhakikisha kwamba kila mtumiaji wa barabara anazingatia sheria, kanuni na alama zote za barabarani. Tunasema ajali zinaua, ajali zinasababisha ulemavu, ajali zinaharibu mali. Kwa hiyo kila mtumiaji wa barabara lazima atambue kwamba ajali zina athari kubwa sana. Na ndio maana ukiangalia kauli mbiu inasema jali maisha yako na ya watumiaji wengine wa barabara. Maana ukiweza kujijali wewe mwenyewe barabarani, basi utawajali na watumiaji wengine wote wa barabara, na mwisho wa siku tutaweza kutokomeza hizi ajali ambazo zinapelekea watu kupata madhara, aidha vifo au majeruhi au uharibifu wa mali.
Sisi tunapompokea mteja tunamsimamia mteja kwa kila kitu. Kwa hiyo endapo anapopata shida, sisi ndo tutamsaidia kufuatilia hizo taratibu zote. Lakini pia tunaingia na makampuni ambayo tunajua yana reputation nzuri kwenye soko na huwa yanalipa kwa haraka. Wengi hawana bima na wengi hawapendi kukata bima kwa sababu wanaona haina umuhimu. Kwa hiyo leo tumewafundisha umuhimu wa bima na bima hiyo inawasaidia nini pale ambapo watakapopata ajali.
Changamoto ni kubwa sana. Yaani dereva anaweza akawa anafanya kazi, hakwambii chombo kimeharibika, na unapomuuliza anakuambia kipo salama. Baadaye unavombana sana, anaacha ile bajaji anampa mtu mwingine bila ridhaa yako wewe. Inabidi umfuate yule aliyopewa, uisimamie tena ufanye matengenezo. Akifanya tena kazi, baadaye anapata kazi nyingine, anaacha anampa mtu mwingine. Lakini naona shida kwa sababu ya mkataba. Ningekuwa na mkataba yote asingetokea.
Uchumi Benki wamesaidia kwa sababu ni wazo lilikuwepo katika mawazo yangu muda mrefu, namna ya kuweza kupata chombo kama hiki kiweze kuongeza kiasi kidogo cha kipato nyumbani, na nilikuwa natarajia kwa muda mrefu, lakini nashukuru Uchumi Benki wameweza kunisaidia. Sasa nimepata bajaji, ni mmiliki wa bajaji.